Nasema huko kwenu ni Ulaya au ni vipi?
Ah, yaani inatoka.
Nasema ni Ulaya.
Yaani inatoka vizuri. Kwanza tu haya mazingira mtu mwenyewe akiangalia hawezi amini kama ni kweli hapa ni Kiru yani. Angalia uoto wa asili huu. Yaani mahindi yamestawi vizuri, yamekubali. Alafu isitoshe migomba. Migomba imekubali. Da. Hii ndo Kiru, mazingira asilia kabisa. Haya hayana mbolea wala nini, yani ni uoto wa asili. La, la, la. Angalia mahindi yalivyokubali.
Ah, ndio unaichukua? Ah. Sasa ndio nichukue paka mali bajaji.
Bajaji ile pale. Hapa ni makazi ya watu kabisa, lakini angalia mazingira yalivyo mazuri.
Kwani hapa kwanza kina Rema alifika ni leo?
Kwanza wakija sasa hivi hapa hawezi amini. Tunaingia ndani huku ili tuweze kuangalia mazingira vizuri, ili uweze kuona uoto wa asili kabisa ule ulioko Kiru.
Yaani hapo unanichukua na mimi kidogo.
Hii ndio Kiru sasa, mazingira ya Kiru yote kama unavyoyaona. Angalia huu mgomba jinsi ulivyokubali. Si imekubali sana hii. Hapo ninapunguzia majani ili mgomba uweze kustawi vizuri kwa ustawi kabisa. Haya ndo mazingira ya Kiru haya. Yaani ni uoto wa asili.
Sasa nenda na hivyo vuta paka shuleni pale.
Afu unakuja unageuka upande wa huku. Hii ndio shule yetu ya sekondari. Shule ya sekondari ya Kiru kama unavyoiona hii hapa. Hii sekondari ya Kiru. Tukirudi huku ni mashamba, watu wanajipatia kipato,
Watoto wanachunga huko.
Watoto wanachunga ng'ombe, mahindi. Tunaingia ndani kabisa huku ili kuweze kuonesha vizuri kabisa uoto wa asili ulioko hapa mahali hapa Kiru, ili uangalie jinsi mavuno yanavyoenda ya migomba. Mazingira safi kabisa. Hii ndio shamba classic.
Kwa hiyo bwana, mazingira ya maisha ndio.
Ni kweli haya mazingira ni mazuri sana. Yaani mtu yeyote atapenda kuishi mazingira kama haya kwa sababu ni ngumu sana kukutana na ardhi nzuri kama hii. Kaza angalia huu muhindi jinsi alivyo mnene. Yaani muhindi ameota bila dawa lakini amefikia hivi.
Mbolea tu ya ng'ombe.
Mbolea tu, yani hata mbolea haijawahi wekewa. Yaani ni uoto wa asili ulioko ardhini. Haya mazingira mazuri sana.
Hapo ungemuonyesha hiyo picha mke wako. Haziamini kama ni.
Kweli, yani ni nzuri.
Hawezi kuamini.
I say Kiru ni pazuri bwana. Kweli sio siri. Huu mwezi wa 12 eh? Tuseme mwezi wa kwanza tarehe za mwanzoni. Lakini mahindi yanatoa mbelewele na yamestawi kiasi hichi. Je, ikifika mwezi wa pili, wa tatu, wa nne, hayo mavuno yanakuwaje? Hii ni nzuri sana hii. Na bwashea mahindi ni ya dawa au ni ya kawaida kabisa?
Haya. Mahindi ya dawa.
Mahindi ya dawa eh?
Ya mfuko, chapa nani? Chapa ngamia.
Chapa ngamia. Ah, isi ni mazuri.
Chapa ngamia.
Yamependeza sana yani. Hii inapendeza sana yani.
Ah, kiasi chake sio mbaya maana ni sehemu ambazo kwa kweli maeneo haya kupata ardhi kubwa kuanzia eka 2, 3, 5
Ni ngumu.
Na hii kulima nani? Kulima miwa hapa maeneo ya miwa yamelimwa sana. Kwa hiyo unakuta maeneo machache ndio yanafanyaje? Ndio yana Yanawapa watu chakula kidogo kidogo, ndio maana unakuta mahindi yanapita hapo njiani, magari yanakwenda Dodoma wapi, kwa sababu ya mashamba haya madogo madogo.
Ndio. Mashamba madogo madogo ambaye yanawapa watu riziki. Wanakula mpaka Dodoma, Singida, Dar es Salaam, wote wanapata mahindi kutoka Kiru.
Kwa hiyo hata kama haya unaweza usishangae kama haya. Mtu akaja hapa akakwambia nataka mahindi ya kununua.
Ndio. Na huu mgomba una muda gani toka umeupanda?
Upanda mwezi wa 8.
Mwezi wa 8.
Wa 9, wa 9, wa 10.
Wa 10. Kwa hiyo na miezi kama miwili hivi.
Mwezi wa 9, wa 10. Miezi tuseme mitatu kamili.
Miezi mitatu kamili. Na mgomba ndo uko katika hali hii. Ah, aisee, hongera sana. Hii ni nzuri, inapendeza. Ni nzuri kwa kweli, hapa amstahili kuhama kabisa katika huu mji.
Vipi? Huu mji umeshakuwa mkubwa sasa hivi.
Hii ni nzuri sana hii.
Sasa niambie.